Ya Mungu, napongeza juhudi hizi zilizofanyika kwa wale walioandaa kitabu hiki, waliotoa semina na ninyi mliopokea semina. Naomba tujipongeze sana tena sana. Walioshiriki kwa karibu kabisa, majina yao yako nyuma ya kitabu na wako hapa mbele. Nitaomba kila mmoja ataje jina lake na parokia anayotoka. Kifupi kabisa.
Kanisa la Kisinodi. Basi kwa majina naitwa Padre Antipas Shayo. Nimeandaa mada inayohusu vyama vya kitume. Utaikuta ndani ya kitabu hiki.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Padre Wenceslaus Pamgasheki, nimeandaa mada inayohusu Bikira Maria na Kanisa la Kisinodi.
Kristo Naitwa Padre Jonas Lewa, nimeandaa mada ya uchumba, ndoa na familia.
Tumaini letu.
Kristu Mimi naitwa Padre Mkonde Kazikunema, nimeandaa mada inayoitwa Kanisa la Kisinodi na maisha ya masakramenti.
Tumaini letu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Padre Stanislaus Miti, mkurugenzi kiongozi wa miito Jimbo la Dodoma, nimeandaa mada inayosema jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na Kanisa la Kisinodi.
Naitwa Padre Justin Fentu, ni paroko wa parokia Mtakatifu Yohane Paulo Pili Ilazo. Mada niliyoandika inahusu uongozi katika kanisa la Kisinodi.
Padre Christogon Hulstan niliandaa mada juu ya utoaji na uwajibikaji katika kanisa.
Asante sana. Pamoja nao ni maparoko wa parokia nyingine katika dekani hii ambao waliwaunga mkono kwa kila aina ya uwezo waliokuwa nao. Naomba nao wajitambulishe. Baba mkubwa.
Padre Gaetano Mwaswenya, paroko wa parokia Mtakatifu Gaspari Makole.
Naomba na mapadri, kuna bado hapo.
Naitwa Padre Rafael Marigite na Makole.
Sasa tunawatambulisha na mapadri wengine walio pamoja nasi siku ya leo.
Padre Danstan Shubira na hudumu Makole.
Kuna na mapadri wapya waliopadirishwa jana tu, wako fresh kweli kweli.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Padri Adrian Mzimwa, padri wa siku moja.
Kristo Padre Peter Ngelime.
Tumaini letu.
Basi asante. Naomba wote mketi isipokuwa Padri Adrian subiri. Mapadri wote mketi. Padri Adrian njoo. Kuna mashemasi nitatambulisha baadaye. Padri huyu ana taarifa fupi kabisa, naomba tumsikilize.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni kuhusu misa zetu za shukrani baada ya upadrisho. Nianze na mwenzangu Padre Peter, yeye misa yake ya shukrani ya nyumbani itakuwa siku ya Jumatatu tarehe 10 ya mwezi wa 7. Na kwa upande wangu nitafanya misa ya shukrani ya Kigangoni Isanga tarehe 15 ya mwezi wa 7 siku ya Jumamosi, na misa ya shukrani ya nyumbani nitafanya tarehe 28 ya mwezi wa 7 kule Ng'ambavu Mpwayungu. Lakini kwa pamoja tutafanya misa ya shukrani ya kiparokia ambayo tutaifanya siku ya Jumapili tarehe 9 ya mwezi wa 7. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mashemasi.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Ninaitwa Shemasi Africanus Mario wa shirika la Yesu wa Jesuiti na ninafanya utume katika parokia ya Kiwanja cha Ndege, majirani zenu hapa tu. Kwa namna pekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufikia siku ya leo, lakini kwa namna ya pekee kabisa na kwa ruhusa ya Baba Askofu ninawaalika katika upadirisho wangu ambao utakuwa mwezi huu tarehe 27 katika jimbo la Moshi. Upadirisho tarehe 27 katika jimbo la Moshi na shukrani tarehe 29 Moshi na tarehe 5 mwezi wa 8 huko Moshi, lakini tarehe 13 mwezi wa 8 kutakuwa na misa ya shukrani pia katika parokia ya Kiwanja cha Ndege. Karibuni sana na naomba muendelee kutuombea, kuniombea basi ili Mwenyezi Mungu akamilishe ili alilolianzisha ndani yetu, ndani yangu, ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Kwa majina ni Shemasi Joakim Tumaini kutoka Jimbo Katoliki Singida. Tarehe ya upadirisho ni tarehe 7 mwezi wa 9 jimboni Singida katika parokia ya Kristo Mfalme Siuyu. Karibuni Singida, karibuni Siuyu.
Basi wapendwa, tunafika mwisho mwisho sasa. Baada ya kuwapongeza walioandika kitabu, nichukua nafasi pia kupongeza juhudi zinazofanywa na dekania. Kama mlivyosikia katika risala, mengi yamefanyika, eh? Sio semina tu, bali mengi mengi mazuri kabisa ya kiroho na kimwili. Na nimefurahia risala ile kwa sababu ilipofika kwenye changamoto, na wenyewe walitoa majibu kule mwisho wa changamoto. Asanteni sana, na naomba kila mmoja kwa nafasi yake basi afuatilie yale ambayo yameandikwa. Yananihusu yashughulikie, yanamhusu mwenyekiti wa jimbo nimemwona, yashughulikie, maparoko mshughulikie. Kwa njia hiyo tutakwenda salama. Nipende pia kusema hivi, kama wale wenzetu wameweza kufanya jubilei ya miaka 25, 30, 40 mpaka 60 ya ndoa, kwamba bado wanaishi pamoja, kwa nini ninyi mliofundisha ndoa leo mshindwe? Kwa nini ninyi na ndoa zenu ni miaka 5, 6, 8, 10 mshindwe? Kwa naomba wote tuige kwa hawa, tuwe imara na ndoa zetu ziendelee kudumu. Tuko pamoja? Pia asanteni sana kwa zawadi zenu mlizotoa. Naamini zitachangia maendeleo ya jimbo, kwa sababu zawadi mnazonipa nazitumia kwa ajili ya kuendeleza jimbo letu. Sasa basi, kitabu hiki, hakuna kitu kizuri duniani kama kusoma kitabu cha mwandishi unayemfahamu na ambaye umeshamuona. Inapendeza kweli. Sasa mmeshaona waandishi, si ndio? Yaliyo ndani huku mlishasikia baadhi, wengine hamjayasikia. Sasa inafaa tukayasome, tukayasikilize tena, tukawape na marafiki zetu zawadi. Najua wewe hapo una rafiki yako na unafikiria umpe zawadi gani? Hii hapa ndio zawadi ya kumpa. Sawa eh? Kwa hiyo kinachofuata sasa